Ndio eh? Vinginevyo Ally Kamwe kitu ambacho mimi namsifu jamani, siache. Ally Kamwe anaosha kucha. Ah, kama dada yake. Safi. Yaani hicho Ally Kamwe mimi sibishani naye. Vinginevyo ana anachojua. Kusema kweli Ally Kamwe ana anachojua. Tuambieni ukweli jamani. Ana anachojua. Ally Kamwe unajua ukimaliza ile mechi ya kama nyinyi watu wa mpira, ukimaliza ile mechi ya Zanzibar Simba na Yanga, hakuna mtu wa Yanga anaweza kuzungumza. Mmoja tu ndo nilimsikia ana hoja ya msingi. Alisema Pacome hayupo.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hoja
ya msingi kwa wana Yanga ilikuwa ni kwa Pacome. Tofauti na hivyo walikuwa wanaweweseka wote, karibu injinia na wenzi yote. Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa hakuna hoja, Ali anapenda sana kuzungumza, akaita presi kuzungumza ujinga. Ila mimi natoa angalizo, nisikilizeni sasa kwa umakini hapa, nataka niwe mtulivu sana, nieleweke. Anachokifanya Ally Kamwe, ana najisi TFF, ana najisi bodi ya ligi. Watasimama watu wengine watafanya, afu tutaharibu mpira. Natumia mfano wakati wa dabi ile ambayo ilirushwa rushwa sana, Ally Kamwe aliwahi kutoa maneno ya kishujaa, nadhani nyinyi mnajua. Aliwaonyesha vidole bodi ya ligi na akasema hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka ya kutuamuru sisi. Yaani hata chama cha soka hakiwezi kuamuru Yanga. Ieleweke, kauli ya kwanza ya kishujaa. Kauli ya pili anaojua Boimanda juu ya kubadilisha uwanja kwamba mechi itapelekwa Zanzibar, Boimanda akasema hatuna taarifa. Mimi namsikia EFM. Baada ya muda mfupi Ally Kamwe anatoa taarifa ya uwanja utakuwa Zanzibar. Wakati vuguvugu lile Simba wanataka kujua kinachoendelea, Ali aliita press, sikia maneno haya kaifuatilieni na nyinyi ndio mlimuoji. Akasema mimi nina haki ya kuzungumzia uwanja kwa sababu ndo mwenyeji wa timu. Mimi wakiniita mabosi zangu wa Yanga wakanambia hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kuvunja, mimi nisiseme. Hii mtu mwingine yoyote imekuwa kila siku inasemwa, mtu mwingine yoyote yoyote, na yeye ndo mtu anaiataki bodi. Unataki bodi wakati we makosa hayo ndo unayo mengi kuliko mtu mwingine. Ili bodi walitazame, kuna siku ataibuka na Ahmed Ally atafanya haya haya. Kuna siku ataibuka yule mwanadada yule Mwagama, umenielewa? Kuna siku ataibuka yule Masanza. Tutaanza kuharibu mpira. Ally Kamwe sio mtu wa mpira jamani. Ally Kamwe ana fani yake. Mimi nikimsikiliza vizuri maneno ya Ally Kamwe, wallahi nakuwa pia Mzee Yusufu amfikii. Ally Kamwe anataka vinanda tu ili aimbe taarabu. Bwana nisikilizeni, mimi sizungumzii Yanga na Usimba. Ally Kamwe amesalia vinanda. Na hapa anataka ajibiwe alete mipasho. Ana uzuri wa kumjibu hakuna, kwa sababu hata jambo tunaofanya sisi yeye linamkera. Hata clown naye kazisemea. Anasema used. Sasa nyinyi baskeli ya mjagawa anasema clown used. Yeye anaotembelea ile ya mkopo. Sisi tunazo taarifa. Yanga wamemkopesha, anakatwa taratibu. Yaani hata hizi ofa sisi tumeona wachezaji wetu wanateseka, tukawapa unajua clown zile kama bei rahisi milioni 20 na kuendelea. Jambo likianzia milioni 10 ndio sio jambo la kawaida. Na alo pia kalisemea, hebu tazama vizuri. Nalo pia kafanyaje? Jamani tuweni makini. Hasa haya mambo, hii nimetoa angalizo, hii nimesema kwa umakini sana. Ali aheshimu mpira, aheshimu hizi taasisi. Sababu inavyoonekana mimi, lakini maarifa yangu ya kijinga, inavyoonekana nyuma ya Ali kuna watu wazito. Sasa akiwaona wale watu wakirudi hivi, anajiona anaweza kusema kitu chochote. Hawa watu sasa nao wataharibu mpira kwa sababu wengine nao watafanyaje? Watafanya. Kwa hiyo hamna hoja ya msingi katika hivyo, isipokuwa mimi ni kuahidi sisi ni machampioni wa ile kombe. Tunabeba.
Msimu huu.
Tena tunaweza tukabeba hata kwa pointi 5 au 6.
Lakini kumekuwa kuna ugumu kwa Simba kwenda kucheza kanda ya Ziwa.
Tunajua. Ndio.
Mara nyingi, sio mara chache. Mara nyingi kama akiwa na mechi 3 kule kupata alama 5, alama 6 dhahiri kwa upande wake.
Kwa sababu unani ubingwa ni marathon hizo,
Na anakokwenda kuna watu wana vinasaba na
Ndio tutatema bungo. Si hatuna shida. Mi nilisema siku moja Na tunachukua ubingwa pia pamoja na kwa sababu anayetukimbiza sio bora.
Kuna sehemu kule mtaangusha. Kuna sehemu kule ataangusha.
Ndio, hata hiyo na Singida tunaweza tukafungwa kwa sababu mpira uko hivyo. Ila anayetukimbiza sio bora.
Young Africans sio bora.
Tunahitaji tu kusimamia waamuzi wacheze yake basi. Yanga sio bora.
Kwa nini mnataka waamuzi wawe haki kwa upande?
Yaani hapo yanawakiwa haki tu wote wananiambia. Yaani mechi anashinda, mechi anado, sio bora shekhe. Timu kama mtu mpaka anamkumbuka Pacome una wachezaji karibu 28, manake hamna timu. Hamna timu. Timu huwezi kusema mtu mmoja. Saizi mtoe Clatous Chota Chama, ukimuongeza Abraham atacheza, mtoe Aura, kuna watu. Yaani kwanza yule Aura anawabania watu namba. Kuna vijana wanataka kucheza, sijui kamtoe yule Gue. Yaani sisi tuna watu mpaka wengine hatujui tunawafanyia nini.
Unahisi ni mchezaji gani kwa upande wa Young Africans leo hii anaanza ndani ya kikosi cha kwanza? Ukimnyofoa direct anaingia kwa upande wa Simba Sports Club na anapata namba ndani ya kikosi cha kwanza.
Golikipa tu. Hamna mtu mwingine wote anaweza kuja kucheza, ni golikipa.
Diarra peke yake.
Na Diarra anaweza akawasabu kwa sababu kijeba kile.
Golikipa tu wa Yanga. Serious nakueleza, golikipa tu wa Yanga. Hakuna mchezaji yoyote mwingine anaweza akaja akacheza. Ndio maana hatujawahi kutamani kuchukua wachezaji wao kwa sababu tunajua level yao hawaji kuja kucheza huko.
Kina Dickson Job na kina Ibrahim Bacca.
Sasa unamchukua Job na Bacca afu unamuondoa Rushine Daloki na nani? Wewe atakupata dhambi kwa Mungu bwana. Wewe mwezi wa Ramadhani
Rushine mwenyewe alikiri Bacca na Dickson Job ni miongoni mwa beki bora sana. Anawatazama kwa upande wao.
Professional player yule. Professional player nani Sir Alex Ferguson siku moja alikuwa anamsifia beki mmoja, alikuwa kuna timu ilikuwa na Wimbledon kama unaikumbuka. Yaani yule beki alikuwa anachoma kweli kweli, akawa anamsifia. Watu walimkataa Maguire kabisa, lakini yeye akawa anasema huyu miongoni mwa mabeki bora. Wachezaji hawakataani. Dalot ni mchezaji wa kimataifa, haki yake kusifu upande wa pili. Lakini ukweli kwamba Yanga huwezi kuchukua mchezaji wote ukiacha golikipa akaja kukupa kitu Simba. Haiwezekani. Kwanza falsafa, pili tabia. Huku atashindwa kwa sababu huku kwa yatima hakuna kubebwa, huku utabebwa. Huku kwa yatima kaka, kibwende kidogodogo ujifunike mwili mzima. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana kwa kunipa muda jamani. Mungu awabariki. Goli ya kupasa kumsikiliza muamuzi wa mshika kibendera kwa sababu yeye aliona. Sasa kama alimsikiliza tu kwa sababu amshushie na yeye anashushiwa hizo lawama, hiyo ipo. Mimi nishike ya mawili. Kwani Ally Kamwe amekuwa msemaji mwaka huu? Mwaka jana Bacca alifungiwa mechi 3 kwa kosa kama hili. Ndio sio? Ally Kamwe anatakiwa aandike barua aioji bodi ya ligi. Jambo la pili, Ally Kamwe anatakiwa aandike barua ya pili awaambie kwa nini Namungo walinyimwa penati wakapewa wao ya uongo. Yaani kama anataka haki. Tumeelewana sijui vinginevyo alikuwa hana la kusema, alikuwa anataka kuimba tarabu. Na ya Bacca pia. Alafu golikipa wao mechi na Mtibwa, kuna mtu tu alikuja kumwala si akaweka kipepsi. Katika mpira ni ya ovu imo. Umeelewa vizuri? Hata kama hujafanya ni ya ovu imo. Angeoji kwa nini hizo hazikuadhibiwa, afu angeoji pia kwa nini waamuzi walikataa goli halali la Simba, alafu ndo angeoji vitu vingine.
Kama anataka.